Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah tabarak na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kutokana na kadhia iliyojitokeza katika msikiti wetu wa Masjid Islah. Mimi ni katibu wa bodi ya Masjid Islah Kigogo Kati. Napenda kuzikanusha ama kuzikataa tuhuma zilizotolewa dhidi ya uongozi uliopo madarakani. Kigogo kuna wadhamini halali ambao tulichaguliwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2018, na kwa mujibu wa katiba yetu sisi ni viongozi halali hadi tarehe 18 tarehe 29 mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo viongozi halali wapo, na kuna waliojiita wamechaguliwa. Hao si kweli wala si viongozi, kwa sababu sisi tuna vielelezo vyote. Kuna wasimamizi wa uchaguzi walikuja pale Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao ndio wenye dhamana ya kusimamia Uislamu. Hawa ndio walisimamia uchaguzi huu, BAKWATA ngazi ya wilaya na BAKWATA taifa, na wao ndio walitoa barua hii ya kututambulisha kwamba uchaguzi umefanyika halali na kura zote zimeelezwa humu. Ndio tukapeleka RITA tukasajiliwa, usajili wetu cheti ni hiki hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, tuhuma zilizotolewa kwenye chombo cha habari kwamba sisi hatuna usajili si za kweli, na tuhuma kwamba shehe wetu wa mkoa alitumia maguvu kuja hapa, hapana, si kweli. Shehe alikuwa anatekeleza majukumu yake, kwa sababu mgogoro huu tuliupeleka ofisini kwake, kajaribu kuwaita upande mwingine na upande wa kwetu tujaribu atafute ufumbuzi. Wao wamepuuza, wamekaidi, wamedharau. Sasa kwa kifupi, na yeye baada ya kuthibitisha kwamba sisi ni viongozi halali, kwa heshima yeye ndio msimamizi mkuu, kaja kuwatambulisha, na kwa kweli watu wa msikiti walifurahi sana, waumini, ujio wa shekhe wa mkoa. Shekhe alikuwa anatekeleza majukumu yake kusimamia Uislamu. Uislamu sio dini ya fujo. Kwa hiyo nawathibitishieni sisi ni viongozi halali, na wale waliokuja kujitangaza ni viongozi, si viongozi hata kidogo. Wale si viongozi. Kama ni viongozi basi wakujipachika, lakini sisi tulichaguliwa na mkutano mkuu halali kwa mujibu wa katiba yetu, na sisi tutaendelea kuwa kwenye uongozi hadi 2023 mwezi wa 8. Kuna kitu napenda kukanusha kwamba watu hawakuswali swala ya Eid. Swala ya Eid tuliswali kwa usalama. Tukio hili ama kadhia hii ilitokea saa 6 baada ya waliojiita viongozi ambao si viongozi kwamba wameitisha mkutano mkuu wa msikiti, kitu ambacho si halali, lakini tunakusudia sisi tuchukue hatua za kisheria kwa kushirikiana na vyombo vya dola, kwa sababu kilichofanyika ni uhalifu. Taarifa zilikuwepo. Baadhi ya viongozi jana wa kamati walikwenda kutoa taarifa, kwa sababu baada ya kufunga msikiti kuna pia kikundi cha watu kilitaka kuja kufungua msikiti jana. Kwa hiyo taarifa zilipelekwa na viongozi wetu wa kamati, na nadhani tutaendelea kufuatilia ili masuala kama haya yasijitokeze, kwa sababu yanauchafua Uislamu. Sisi hatukuwa na taarifa kama viongozi, hatukuwa na taarifa ya aina yoyote. Hatukuwa na taarifa kwa sababu sisi taarifa ambayo tulikuwa nayo tuliambiwa kutakuja doria ya kawaida saa za swala, lakini sisi wakati wa swala hatukuona doria. Sasa na mimi baada ya kusikia kwamba kuna gari za polisi ziko msikitini, nilichukua jukumu la kwenda kuuliza wapo pale kwa madhumuni gani. Wakasema wako kwenye doria ya kawaida, lakini doria ile haikuwa ya kawaida kwa sababu ina maana kwamba kuna watu walikuwa na nia ya kuondosha uongozi pale msikitini. Kwa hiyo walitumia nafasi hiyo kulidanganya jeshi la polisi. Si kweli na si sahihi, kwa sababu siku zote masuala yote ya dini ya Uislamu yanasimamiwa na BAKWATA tu. Na sisi hata uchaguzi ulikuwa kwenye ushirikiano wa RITA pamoja na BAKWATA. Hauwezi kuitishwa uchaguzi kwa mujibu wa katiba bila BAKWATA kushirikishwa wakasimamia na bila RITA kuwa na taarifa. Na mkutano wote mkuu wa msikiti unaitishwa na mwenyekiti na katibu. Sasa sisi hatuna taarifa ambao ni viongozi halali. Kwa hiyo hicho kikao kama kilifanyika sisi hatujui, Labda kimefanyika nje ya msikiti.
Kwa jina naitwa Mzee Ruga Mwenyikai, imamu mkuu wa Masjid Islah Kigogo. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na maelezo ambayo yametolewa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba kuna vurugu zimetokea na kulazimisha swala ya Idi kuswaliwa nje, sio sahihi. Ningependa kuchukua fursa hii kukanusha kwamba swala ya Idi iliswaliwa wakati wa asubuhi kama ilivyokuwa ada saa 1:30, na mimi binafsi ndiyo niliyeswalisha swala hiyo. Kilichotokea ni baada ya saa 6 ambapo kuna baadhi ya wanaojiita kwamba ni viongozi ambao wao walifanya udanganyifu kwa barua zao hizi wakihitaji kufanya mkutano kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Lakini barua hii wamedanganya kwa sababu sio viongozi na aliyesaini amesaini kwa niaba ya uongozi, lakini bahati nzuri kuna namba zao za simu ambao tunafahamu ni baadhi ya waumini, lakini sio viongozi. Na kwa taratibu za katiba msikiti wetu, ili mkutano mkuu ufanyike lazima uitishwe na takriban kuwe na siku 6 au 7 kabla, na mwenyekiti wa mkutano huo ili uwe halali ni mwenyekiti wa dhamini, na pia quorum lazima ifikie. Kwa hiyo hawa ni wahuni tu ambao kwanza wanakwenda kinyume na Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia baada billahi minashaitani rajim, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kwa hiyo viongozi lazima waheshimiwe. Viongozi hawakuna taarifa, wamefanya forgery. Lakini pia kwa Mtume anatuambia man ghashana falaysa minna, kwamba ambaye yule anafanya uhushi, udanganyifu si katika sisi. Na kiserikali pia ni kosa la jinai kufanya udanganyifu, kwamba wewe unajiita ni kiongozi wakati sio kiongozi. Kwa hiyo kama uongozi wao walichofanya kama ni kuzuia mkutano ule usifanyike, na ndio msikiti ukafungwa ili kuepusha vurugu na uvunjifu wa amani ambao ungetokea, lakini wao wakalazimisha kuvunja na yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo si kweli kwamba watu waliswali swala ya Idi nje. Swala ya Idi iliswaliwa na mimi ndio ambaye niliyoswalisha, isipokuwa ni kikundi tu la wahuni ambao barua hii walisambaza baadhi ya misikiti na tukazipata na tukatoa taarifa kwa vyombo husika. Kwa hiyo uongozi wa dhamini watafuatilia ili sheria ichukue mkondo wake.
Naitwa Muhammad Musa Ali, ni naib imam wa Masjid Islahi Kigogo. Nasikitishwa na hiki kitendo ambacho kimetokea jana, na jana ni siku ya Eid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asa Allah fi yawm al-Eid fakaannama asahu fi yawm al-Eid, mwenye kufanya maasi katika siku ya Eid ni kama aliyefanya maasi siku ya Kiyama. Ndani ya wale ambao walioshiriki katika hili zoezi wako wanaojiita kuwa ni wanachuoni. Kwa hiyo inshallah, masikitiko yangu makubwa ni haya. Jingine nalosikitika zaidi ni kwamba tuna utaratibu rasmi tuliojiwekea pale msikitini. Tuna katiba ya msikiti, katiba ambayo imeainisha wazi kwamba uongozi, muda wa uongozi ni miaka 5. Uchaguzi kama alivyonukuu katibu wa bodi na imam umefanyika miaka 2 au 3 iliyopita, bado miaka 2 mbele. Kwa hiyo hili kundi ni kundi la watu tu ambao walikaa huko walikokaa na kujitengenezea utaratibu wao huu. Kwa hiyo inshallah, mimi masikitiko yangu ni hayo kwamba ule utaratibu tuliojiwekea ni lazima tuuheshimu. Tuuheshimu ili tuweze kwenda vizuri. Mathalan, huwa tunatoa malalamiko sana Waislamu, tunaonewa, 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 lakini sisi wenyewe zile taratibu ambazo tumejiwekea tunashindwa kuzifata, na ndio zinazotusababishia kudrop katika maendeleo yetu. Ule msikiti ni muda mrefu sana una mgogoro, na pesa zilizopotea pale kwa kupeleka mahakamani, kufungua kesi na hivi, tungeweza kufanya mambo mengi mazito mazito makubwa. Mathalan, tuna kiwanja Kigamboni ambacho kimepotea. Tulifight tukanunua kiwanja Kigamboni cha ekari karibu 10 na kitu, kimepotea katika miaka 10 hiyo mgogoro. Kwa hiyo baada ya kufanyika uchaguzi huu halali, alhamdulillah, mashaallah, tulipata mahala pa kuanzia ili tuweze kusawazisha na kujipanga upya, lakini maalasafi shadid, hawa ndugu zetu wana nia ya kuturudisha nyuma. Na hii migogoro, nafikiri kuna watu nyuma ya hii migogoro ambao wao wananufaika na hizi taharuki za misikitini.
Wana manfaa nayo, manfaa na si mengine bali ya kidunia tu. Nazungumza kwa hasira, kwa uchungu, kwa sababu mimi niko muda mrefu sana pale msikitini. Lile jengo mashallah, pamoja na Mzee Abdallah na maimamu wenzangu hawa, toka tumeanza kusimamisha msingi pale chini, sisi tuko pale kama maimamu na Mzee Abdallah tuko naye alhamdulillah. Kwa hiyo hivi vitendo vinaurudisha nyuma Uislamu. Pesa zinapotea, muda unapotea. Leo hii watoto wetu wangeweza tunanyima haki zao watoto wetu pale. Kwa miaka 12 hii ya mgogoro ambao umedumu pale, watoto wangeweza wengine kufika chuo, wengine wangeweza kuqualify wakapata shahada za kuweza kunufaisha umma. Lakini kwa hali hii tunarudi nyuma, na subhanallah, nashindwa kupata kauli ya kuzungumza. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hii ni Mtoro TV.